News, Nairobi.
Meanwhile, Azimio leaders from Taita-Taveta, led by Senator Johnes Mwaruma, led hundreds of protesters against the finance bill along the streets of Voi Town before they presented their petition to the Deputy County Commissioner. Hezron Kimari with details from Voi.
As members of parliament expected to vote for the 2023 controversial finance bill later this week, Azimio leaders in Taita-Taveta presented their petition to the president through Voi County Commissioner.
Wale wabunge wetu ambao ni watano katika bunge la kitaifa ama National Assembly, kwamba wananchi wanasema wote wabunge wetu wapige kura kukataa huo mswada wa finance bill. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Na wamesema ya kwamba yule ambaye atapiga kura kando tunamgojea hapa kwa ground. Hivyo ndo wamesema, kwa sababu hali ya maisha imepanda sana na hatuwezi kuwa na wawakilishi wetu ambao watakuwa wanafanya vile rais anavyotaka na sio vile wananchi waliowachagua wanavyotaka.
The people of Taita-Taveta County of Mzima 2, Mzima Phase 2 project. To our shock, they just rehabilitated or cleaned old oil pipe line has no diversion to provide water to the residents of Taita-Taveta, and there is a plan hatched to deny these great people of Taita-Taveta clean and safe water.
There are a lot of stalled national projects within Taita-Taveta County, e.g. Chala Njukini Lasit Road, Bura Mgange Mtomogodi Road, which the government promised to undertake. From our source, were informed that some of these projects are not captured in this financial year budget.
While receiving the petition from protesters, the Voi Deputy County Commissioner James Sene promised them that their grievances will be addressed.
Mumewakilisha hii memorandum, si ndio? Tutafikisha na tutajua mtasikilizwa. Mnapoandamana, andamaneni kwa njia ya amani. Mumeona officers wetu hawajakuwa na shida na nyinyi kabisa. Najua viongozi ni wa viongozi ambao ni wa heshima. Hatujawahi sikia mkiwa na shida. Na tunajua kwamba watu wa Taita ni watu ambao wanapenda amani.
Equalization fund within our county has only been disbursed in two wards, namely Chalanjukini and Kasigau ward, each receiving a round figure of 6.6 million, totaling to 13,335,187 Kenya shillings. A. What parameter were used to deny the other 18 wards, considering that Taita-Taveta County as a whole is among the 27 marginalized counties?
Lakini nimesema kwamba maandamano yetu yatakuwa yanaendelea kila mwezi mpaka serikali ambayo inasema kwamba hatuna shares, yes, mpaka watusikize. Saizi tuko na PS mmoja tu, Mwadime, na tuko na watu wetu wengi ambao walisupport Kenya Kwanza, kina Profesa Mbondei, na wamesoma vizuri na maprofesa, lakini wanaambiwa hakuna kazi wanapatiwa. Na Mwangemi pia amefutwa, ametolewa port.
The protesters says they will be demonstrating every month if their grievances won't be addressed by the state. Hezron Kimari, KTN News, Voi.
Elsewhere, Operation Linda Ugatuzi.